E bana, umesikiliza hii ngoma, though sijakwambia ni ngoma ya nani, lakini ukisikia tu sauti ya Azma Mponda bana, yenyewe inajieleza tu. Ni ngoma mpya kabisa kutoka kwake, inaitwa Kidedea. Nimeplay video, manake audio mimi sijaipata wazee, kwa hiyo hebu tu ni share na nyie vitu vizuri, inakaa fresh kinoma noma. Tumepiga story muda fulani hivi, Shemu akatuambia kwamba Azma yuko bafuni anaoga na michongo kaa hiyo. Oi.
Niaje bro?
E bana, fresh sana mwanangu, Gamidi kutoka ICFM.
Nimekupata ndugu yangu, wewe nimekupata.
Haina noma mwanangu, mishe vipi lakini?
Shwari mwanangu, tunafanyaje?
Nataka tufanye interview, naamini saizi umeoga uko vizuri eh?
Niko vizuri kaka.
Haina noma. Kidedea imekuwa ni ngoma ambayo umenitumia jana, lakini nimeisikiliza na hivi saizi nataka kuisikiliza pia. Naona umetumia midundo ya tofauti sana mwanangu.
Yeah, kabisa kabisa.
Imekuwaje mwanangu mpaka kuchange kiasi hicho kuamua kutumia midundo kama hii?
Nilikuwa nataka kufanya kitu cha tofauti. Kitu ambacho kinaweza kikamgusa kila mtu yani, especially ile fan base ya mtaani. So niliamua kufanya kitu cha mtaa. Nimeona mtaa kuna mziki kama singeli na miziki mingine, but mimi sikutaka kufanya singeli. Nikaona nitafute beat nyingine ambayo inaweza ikawa ya mtaa. So hiyo ni African beats, yani ni beat fulani za Kiafrika. Mimi nimejaribu kuingia, nimeingiza na idea ya Kiafrika ambayo kama Kidedea. Kidedea ni idea ya shangwe ambayo inatokea ushindi ukipatikana, especially kwenye michezo. So nikaona ngoja nichanganye hizo idea nitengeneze kitu kipya, ndio nikatengeneza hiyo ngoma ya Kidedea. Ni ngoma ambayo iko tofauti, nimeshoot video ya mtaani tofauti, kila kitu nimefanya tofauti.
Ya, nimebahatika kuona video na sijaona kama umeachia audio, naona kama video peke yake hivi.
Nilipo jana nilipata tu nafasi ya kuachia jana kwa sababu nikawa na busy kusambaza kwenye TV. So nikajikuta sijaachia audio, lakini audio na hivi leo nitafanya kazi ya kuwatumia watu wote kwenye email zao na kwenye online. But nilikuwa nimeachia, unajua ukishaachia video ni sawa sawa umeachia audio. Yeah, ndio industry iko hivyo.
Na unaposema industry iko hivyo kwamba una support wale ambao wana download video na kuconvert alafu wanatuwekea kwenye mitandao kama official audio.
So, si kwamba na support, but mimi nafikiri kama watu wa media wakifanya hivyo mimi sina tatizo nao. But mtu ambaye anatumia kwenye blog pia si kitu poa, lakini ila ni simplification tu imetokea kwamba mtu anaweza akaconvert akapata output ya audio. Yeah.
Naona video mazingira fulani hivi ya uswazi zaidi. Imeshutia wapi ile video?
Haya mazingira yako Dar es Salaam ni Keko tu, mtaa Keko hapa Dar es Salaam. Nilishoot na madansa zao wanaishi huko around mtaani kwao. So ndio hivyo. Kwa ni video imefanyika Dar es Salaam.
Okay, mjomba sema mle ndani mwanangu kuna dada fulani hivi nimemwona mwanangu, dada anacheza na paja kama chumba kimoja hivi. Yupo kwenye ile kundi.
Yuko kwenye crew ya wale washikaji anafanya nao mazoezi. But wale washikaji watakuwa ni official dancers wangu, washikaji wale kasoro dada. Lakini yule anafanyaga nao mazoezi, so alikuja kushow out.
Okay, na vipi kuhusiana na mapokeo ya Galagashe ni aje? Manake imekuwa muda fulani hivi na niliona pia kupitia Instagram mwenyewe umesema unafikiria kuachia ngoma ambayo tayari umeachia hii hapa. Mapokeo ya Galagasha yalikuwaje?
Galagasha imekuwa ni ngoma imeniongezea kitu, imeniongezea CV. Tangu nimerelease Saravasta nikapata Galagasha, naona zote zimekuwa na zimeniongezea heshima na fan base kubwa zaidi. So hata hii nimerelease sasa hivi najaribu kutafuta fan base pia nyingine. Unajua na project nyingine ambayo iko tayari imeisha, nimefanya na mzungu kutoka Israel anaitwa Gilad. Ni project ambayo ni classy. Hiyo project ukiona ni kama Saravasta, yani ile class kuanzia dressing code, kuanzia kila kitu. Lakini sasa nikasema hapa nikirelease ngoma zote za class class class, unakuwa unawakosea watu wengine wa uswazi. Ndio maana nikaona kabla sijarelease hiyo nitoe topic ya uswazi. Ndio hicho nilichokifanya. Kwa hiyo nizidi kupata audience kubwa zaidi, hata nikileta kazi nyingine niwe nimeongeza fan base nyingine ya uswazi.
E bana, hatari sana. Collabo na mzungu kutoka Israeli mwanangu, umefanyia Bongo, umefanyia wapi?
Video imefanywa Kenya, audio ilianzia hapa Bongo ikamaliziwa Kenya. So ni combination ya kazi ya watu tofauti.
Na huyo mzungu wewe mlikutana naye wapi?
So mzungu ni wa Kenya, yeye anaishi Kenya, ni Muisrael anaishi Kenya. Ametoa ngoma nyingi sana kali, kama kuna ngoma inaitwa Unajua, anaitwa Gilad. Ukimwangalia hata kwa YouTube ni mzungu, ana views nyingi, yani milioni 2, milioni 3, yani ni mtu wa hivyo. So ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana. So yeye anaishi Kenya. Tulifanya project Tanzania, mimi nilianzisha, nikaenda nikamfuata Kenya, akaweka sauti yake, nikaleta huku, tukaifanyia sehemu, tukaenda tena kuimalizia kule na video nikashoot Kenya.
Haina noma mwanangu. Sema kwa huku kwetu Kuulizia mke wa mshikaji kama msala hivi unaweza kusababisha kupigwa nondo au watu wakakomana wewe. Ila sorry for that mwanangu. Hivi mwanangu yule shemu yule ni mzungu ni mchina yule mwanangu?
Ni nani, ni mix ya Mwafrika na Mwarabu, so ni Africa niseme.
Haina noma, poa poa. Jambo la kusema la kukamilisha kwa wana kutoka kusini mwa Tanzania, tukamilishe mzee.
Jambo la mwisho, nawashukuru sana watu wangu ambao wananisikiza huko kanda za juu, nyanda za juu kusini. Waendelee kunisupport kama Azma Mponda kwa YouTube, Azma Mponda Instagram, Azma Mponda Facebook. Nawapenda na nawakubali wote sana.
Bless man pamoja.
One love my brother Gamidi. Hii namba yako?
Mjomba, namba yangu hii sema mimi naitumiaga kwenye internet tu, sio vile namna gani sana.
Okay, sawa kaka, nakucheki basi.
Haina noma, pamoja mzee.
Okay, one love, one love bro.
Oye oye oye, naamini mmeidaka vizuri. Ingieni YouTube mkaone sasa na nyie video ya hii ngoma, yani kuna shida, majanga, visanga, tabu tupu humo ndani.
The African Ambassador.
Support tusonge, support tusonge.